Tarehe 13 Novemba, leo hii Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Stanislaus Kostka Mnovisi. Stanislaus Kostka ni mfano mzuri sana kwa vijana wa Kristo. Alizaliwa Poland mwaka 1550 na wazazi wa jamaa bora. Kuhusu tabia yake alitofautiana sana na mkubwa wake Paulo. Hata katika utoto wake Stanislaus alikuwa mzito ambaye alitumia muda mrefu kusoma na kusali. Paulo alikuwa mchangamfu aliyeipenda michezo na maongezi. Hakusali sana na alimwangalia mdogo wake kuwa ni mtakatifu mno. Baadaye wote wawili walienda Vienna, Austria, wapate kujifunza kwa Myezuiti. Mlezi wao aliwapangisha katika nyumba ya Mprotestanti na Stanislaus alisumbuliwa sana na mtu huyo. Hata nduguye Paulo alitaka kumpoteza kwa anasa za dunia, lakini Stanislaus alikaa imara. Kila siku alikuwa akishiriki misa na kupokea komunyo takatifu. Alimuita Bikira Maria mama yake na hakukosa kusali rozali. Kwa mwenendo huo, Stanislaus alimpendeza kila mmoja na kumvutia kwake, lakini hali hiyo haikumfurahisha Paulo hata kidogo. Kwa hiyo alianza kumkejeli mdogo wake na kuzihaki sala zake na ule moyo wake wa ibada. Hivyo Stanislaus akaanza kujisikia vibaya na kukosa raha, hata akashawishika kutoroka. Lakini hakufanya hivyo. Badala yake alizishikilia zaidi kanuni zake, akibaki mwaminifu kwa sala, misa na komnyo. Na kadiri Stanislaus alivyozidi kuwa mwaminifu, vivyo hivyo ndivyo alivyozidi kuchukiwa na Paulo. Baada ya miaka miwili, Stanislaus akawa mgonjwa sana, akataka kupokea komnyo kitandani kwake. Mwenye nyumba Mprotestanti alikataa kabisa Ekaristi Takatifu kupelekwa ndani ya nyumba yake. Stanislaus alimwomba Mtakatifu Barnaba kumsaidia katika shida yake. Inasemekana ya kwamba Bikira Maria alimtokea pamoja na mtoto Yesu mikononi, akamwambia kifo chake kilikuwa bado, kwanza mtukuze Mungu katika shirika la Mayezuiti. Lakini mkuu wa Mayezuiti huko Vienna, Austria, hakuthubutu kumpokea kwa sababu aliogopa baba yake Stanislaus atakasirika sana. Basi Stanislaus akaamua kwenda Roma kuomba ruhusa kwa mkuu wa shirika zima. Kwanza alienda kuonana na mkuu wa Mayezuiti wa Ujerumani, naye alivutwa na kijana huyo kwa ajili ya mwenendo wake na namna zake zilizoonyesha unyenyekevu na heshima. Basi akamruhusu kwenda Roma, ambapo mwaka 1567 mkuu wa shirika ambaye siku zile alikuwa Mtakatifu Fransisko Borja alimpokea shirikani. Baba yake alipopata taarifa hii alikasirika sana kwa sababu alivyosema kijana huyo aliifuatia njia isiyolingana hata kidogo na asili yake bora sana. Kwa heshima kubwa, Stanislaus alimwandikia barua baba yake kwamba hawezi kuubadili uamuzi wake. Stanislaus alikuwa na umri wa miaka 17, akawatangulia wanafunzi wenzake kwa utii na ibada. Moyoni mwake yaliwaka mapendo ya Mungu. Walipotaja jina la Maria, alishtuka kwa furaha. Kwake Stanislaus, amri ya padri ilikuwa kama amri ya Mungu mwenyewe. Muda mfupi tu baada ya kuingia shirika na kuanza malezi ya kiroho katika novisiati, aliugua sana akafa mwaka 1568. Alipozimia alisikika akisema, "Namuona Bikira Maria na kundi la malaika wakija kuipokea roho yangu." Mwezi mmoja baadaye alifika mkubwa wake Paulo ili kwa niaba ya baba yake kumwamuru Stanislaus arudi nyumbani. Alishtuka mno alipoambiwa kwamba ndugu yake alikuwa amefariki dunia. Akahuzunika kupita kiasi, hasa kwa ajili ya vile alivyomtendea mdogo wake mara nyingi na kwa muda mrefu. Tangu saa hiyo Paulo huyo alibadili kabisa namna yake ya kuishi. Stanislaus alitajwa kuwa mtakatifu mwaka 1726. Mtazamaji, na hiyo ni historia ya maisha ya mtakatifu wa siku ya leo Novemba 13, ambapo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Stanislaus Kostka Mnovisi. Lakini pia tarehe na mwezi kama wa leo tarehe 13 Novemba, Makanisa anawakumbuka watakatifu wake wa Afrika, naye ni Mtakatifu Arcadius, Mtakatifu Pascasius, Mtakatifu Probus, Mtakatifu Eutychius, Na Mtakatifu Paulila. Wafia dini hawa ni kutoka Afrika ya Kaskazini. Ewe Mtakatifu Stanislausi Kostka Mnovisi na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristu.